Ipasavyo kinaweza kikatumika kumpatia ajira kijana ama mtu yoyote yule na kuweza kujiingizia kipato na hatimaye kuliongezea taifa hili uchumi. Na mgeni ambaye niko naye katika awamu hii ya kwanza ni Bwana Audax Rukonge. Yeye ni katibu mtendaji wa Jukwaa Huru Wadau wa Kilimo, yaani ANSAF. Karibu sana Bwana Audax.
Asante sana Upendo.
Na kama nilivyokuambia, tunazungumza kuhusiana na kilimo, ni kwa namna gani basi ajira inaweza ikapatikana, ajira kupunguza umaskini kwa kupitia swala zima la kilimo. Labda Bwana Audax, tunapozungumza hiki kilimo, tunaposema kilimo kinaweza kutumika kama kitu cha kupunguza kuongeza ajira na kupunguza umaskini, unamaanisha kilimo kile cha kutumia hiki ambacho tumekizoea kinatumia jembe la mkono, kilimo labda cha kutumia matrekta, ama kilimo gani ambacho mnakizungumzia ama mnachokilenga ambacho kinaweza kutumika na kuongeza ajira kwa vijana?
Okay, labda kwa ajili pengine ya mtazamaji wetu ni vyema pengine kuelezea nini maana ya kilimo kwa uelewa tunaofahamu.
Sawa sawa.
Kilimo tunaieleza kama ni sanaa pamoja na sayansi ya kuotesha na kulea mimea pamoja pia na kufuga mifugo. Kwa utaona kwa mapana yake ni kwamba kilimo kinahusisha mimea, kilimo pia kinahusisha mifugo. Lakini upande mwingine wa mifugo tumeenda mpaka kwenye samaki, tumeenda mpaka kwenye nyuki kwa maana ya mazao ya misitu. Kwa utaona kilimo kina upana zaidi. Nimeongelea hilo kwa sababu ni muhimu pia mtazamaji wetu kufahamu kwamba unapoongelea kilimo, kilimo si mazao peke yake. Kilimo ni pamoja na mifugo, ni pamoja na mazao ya misitu. Kwa hiyo kina mapana zaidi. Lakini pia mbali pia ya kuangalia kilimo katika sekta ya ukuzaji au uoteshaji au ufugaji wa mifugo, ni vyema watazamaji wetu wakajua pengine kwamba kilimo pia unapoiangalia ni lazima uiangalie katika mnyororo wa thamani. Na ninapoongelea mnyororo wa thamani ina maana ya kwamba bidhaa nyingi za kilimo zinatumika hasa hasa kwenye ulaji au kwenye matumizi ya mwisho. Na utaona kwamba mazao yale ambayo ni ya chakula yatalimwa shambani, yataingia ghalani, pengine yatasafirishwa na inawezekana yakachakatwa, lakini baadaye pengine yakafungashwa, alafu yakaingia kwenye supermarket au kwenye maduka, na baadaye mtu akanunua, akapika, akala. Hiyo yote ni kilimo.
Kilimo.
Na nimeongelea hiyo kwa maana ya kwamba katika hizi nyanja tofauti tofauti, toka kuzalisha, kuja kusafirisha, kuja kwenye maghala, kuja kwenye kuchakata, kuja kwenye kufungasha, pamoja na kwenye supermarket na maduka ya kawaida, na hata kwenye kupika, huku kote unakuta watu tofauti tofauti. Yule unayemkuta katika ulimaji au ufugaji wa mifugo sio yule anayesafirisha, wala sio yule anayechinja au yule mwenye machinjio ya mifugo, wala sio yule mwenye mashini za kukatakata nyama, wala sio yule yule anayemiliki pia bucha. Ni watu tofauti tofauti.
Tofauti.
Kwa maana hii sasa, tunapoongelea kilimo na ajira, ni hasa hasa namna gani kama nchi tunaweza tukajipanga kuhakikisha kwamba idadi hii ya fursa zilizopo toka ngazi ya uzalishaji mpaka katika ngazi kabla ya kumfikia mlaji zina watu wamejipanga na wanaweza wakafaidika kutokana na hizi fursa zilizopo. Nianze pia kwa kusema kwamba watu wengi wanasema kwamba kesho ni ya waliojipanga. Na kama hatuwezi tukajipanga, kesho yetu itakuwa ni mbovu. Na kama fursa hizi zipo, ni vyema tukajipanga tuone namna gani tunaweza tukafaidika kutokana na fursa zilizoko kwenye sekta ya kilimo. Kusini mwa jangwa la Sahara wanasema kilimo ni sekta pekee ambayo ina uwezo wa kuondoa umaskini na njaa mara 11 kuliko sekta nyingine, ikiwepo sekta ya gesi, ikiwepo sekta ya madini kama almasi, dhahabu na mengineyo. Kwa ni sekta ambayo kwa ajira, sasa tunapoongelea ajira, ni sekta ambayo inaweza kutoa ajira kwa vijana wa kike na wa kiume ambao wanamaliza mashule ya sekondari, shule za msingi pamoja na vyuo, kwa sababu ni sekta ambayo haijalishi nani anaingia kwenye sekta. Uwe ni tajiri sana utaingia kwenye sekta hii, uwe ni maskini wa kawaida bado unaweza kutumia nguvu kazi yako ukapata hela. Uwe ni msomi sana bado utaingia, na hata kama wewe umemaliza la saba bado unaweza kuingia na ukapata faida kwenye sekta ya kilimo.
Unapozungumzia kwamba tunatakiwa kujipanga ili kuweza kuifanya hii sekta iwe na tija na labda kuleta hayo matokeo ambayo mmekuwa mnayazungumza kwamba kilimo na ajira, ni kujipanga kwa namna gani? Kwa sababu muda mwingi tumekuwa tunasikia kwamba kilimo ni uti wa mgongo, kilimo, lakini kinavyoeleweka ni kwamba ni kilimo kwa ajili ya kujikimu tu. Sasa unaposema kujipanga unamaanisha nini? Kujipangaje?
Okay, Nianze kwa kusema ukiona vyaelea vimeundwa, na ni bahati mbaya kwamba kauli ambazo tumekuwa nazo, siasa ni kilimo, kilimo cha kufa na kupona, siasa ni kilimo, umekuja mpaka kilimo kwanza. Ni bahati mbaya utekelezaji wake umekuwa una changamoto nyingi zaidi. Lakini laiti tungejipanga, tungeona namna gani siasa hii kweli inageuka kilimo. Tungeona namna gani ambapo tunapoongelea kilimo kwanza hasa hasa imetafsiriwa katika maisha ya watu na kweli wanaipa kipaumbele kilimo. Bahati mbaya sasa ni kabla ya kuja kujipanga ni bahati mbaya mtazamo wetu umetufanya tuone kilimo ni ya watu ambao hawajasoma. Umetufanya tuone kilimo ni ya watu ambao wameshindwa maisha. Umetufanya tuone kilimo ni sekta ambayo inawaleta pamoja watu ambao wamezeeka. Ukikaribia kustaafu ofisini unasema mimi naenda kulima. Na hii ni mbaya. Kilimo ni tunasema ni profession, ni taaluma kama zilivyo taaluma nyingine. Kwa hiyo tunaposema kujipanga, kama ilivyo ambavyo nimeongelea maana kwamba ni sanaa pamoja na sayansi, ni lazima kujipanga. Kwa hiyo kuna sanaa ya kujipanga, lakini kuna sayansi ya upangaji vitu kuhakikisha kwamba unapata namba zilizo vizuri zaidi. Na kwa maana hiyo sasa, kilimo mara nyingi tumekuwa tunakiangalia ni watu wanaolima ni watu wanaohitaji kula, lakini mtu ambaye anafanya kazi anajua yeye anaweza kufanya kazi akaenda kanunua. Sasa huu mtazamo umepitwa na wakati. Nchi nyingi ambazo zimejenga uchumi imara hazikuanza na viwanda moja kwa moja, vilianzia kwenye sekta ya kilimo. Sekta ya kilimo ikazalisha malighafi zilizo nyingi, malighafi zikahitaji kuchakatwa, na unaona watu wakaenda kuingia kwenye viwanda kwa sababu tayari una bidhaa za kutosha. Nikupe mfano mwepesi zaidi. Tanzania tunajulikana sana kwa kuzalisha sana sana matunda, yawe machungwa, yawe maembe na matunda mengine.
Mengine mengi.
Lakini pia ni nchi ya pili kusini mwa jangwa la Sahara kwa Afrika, naweza kusema pia kwa ujumla kwa wingi wa mifugo. Sasa tunapoongelea kujipanga ni kwamba mzalishaji wa hii bidhaa yuko wapi? Ni lazima tujipange, tuhakikishe kwamba mzalishaji huyu anahitaji kuwa na ardhi, na si bora ardhi, ni ardhi ambayo ni bora. Kama ardhi ina tatizo la rutuba, tutafute namna gani tutaongeza rutuba kwenye ardhi. Tunaweza tukatumia samadi, tunaweza tukatumia mboji, lakini pia tunaweza tukatumia mbolea kutoka viwandani. Kwa swala la kujiuliza, samadi tutapata wapi, mboji tutapata wapi, na mbolea ya viwandani iko wapi? Huku kote ni kujipanga. Tukishakuwa tumejua tunapata hizi pembejeo za mbolea, inakuja swala jingine, tunahitaji kuzalisha ni bidhaa gani ambayo inahitajika sokoni. Huku kote ni kujipanga. Na soko liko wapi? Soko liko Kariakoo, soko liko Nairobi, soko liko Kinshasa, soko liko Lusaka Zambia, soko liko Johannesburg Afrika Kusini, liko wapi? Kwa hiyo tunapokuwa tunajua soko liko Johannesburg, tunajua wahitaji walaji wa bidhaa hii kule, lakini wanahitaji pia bidhaa ya aina fulani, na sitapeleka embe vile ambavyo nimelitoka shambani.
wapo
Nitahitaji pengine kulisafisha, nitahitaji kulipaki vizuri, unaelewa, kusudi limvutie, lakini pia hata na kuliwekea lebo, ijulikane imezalishwa wapi, shamba gani, na ubora gani, na mambo ya namna hiyo. Huku kote ni kujipanga. Si hivyo tu, mzalishaji huyu pia anahitaji huduma kama za kifedha. Ni lazima tujipange tuone, okay, sasa Tanzania tangu mwaka jana rais wa awamu ya 4 alizindua benki ya kilimo, na ni hatua nzuri zaidi. Kwa ni lazima kuona huyu mzalishaji anapata wapi fedha kwa ajili ya kuwekeza katika kuzalisha, na anapopata pesa anarudisha baada ya muda gani. Mazao mengi ya kilimo uweze ukachukua hela leo ukaanza kurudisha kesho, umezalisha saa ngapi? Kwa ni lazima walau awe na grace period, muda ambao unaweza kumtosha walau alime kama ni kulima au afuge kama ni mifugo, walau anapoanza kuuza ndiye aanze kurudisha pole pole pole. Kwa hiyo huku kote ni kujipanga. Lakini kujipanga pia ni pamoja na miundombinu. Unaposema huyu anazalisha mpunga labda, anahitaji uhakika wa maji. Lakini si uhakika wa maji peke yake, anahitaji pia na uhakika wa barabara. Sio anahitaji amevuna sasa au ni wakati wa kuvuna, mvua zimenyesha,
mazao yanabaki shambani.
Mazao yanabaki shambani. Na mazao mengi ya kilimo tunasema yanaharibika kwa haraka zaidi. Kwa hiyo kama hawezi kuwa na uhakika wa usafirishaji kutoka shambani kuja kwenye ghala, ataharibiwa zaidi. Na Pia kujipanga katika ngazi ya uzalishaji, kwa kumalizia, ni pamoja na upatikanaji wa nishati, na tunashukuru kwamba kwa sasa na serikali imekuwa inafanya jitihada za kupeleka umeme wa REA, lakini kuna mambo yanayohusiana na bei za malipo ya umeme wenyewe, na pia kuna mambo hata ya uhakika wa umeme wenyewe, kwa sababu unaweza pengine ukawa unahitaji umeme leo, pengine umepatikana masaa 2 masaa 3 baadaye hapo hakuna umeme. Kwa haya yote ni kujipanga, unaona.
Na nani mwenye jukumu hilo sasa la kuhakikisha kwamba mambo hayo ambayo umeainisha hapa ambayo unaita kujipanga ili yaweze kutekelezeka na hatimaye basi hichi kilimo ambacho tunakizungumzia kiweze kuwa na tija na kutoa ajira kama ambavyo umezungumza?
Natija. Tunaposema nani mwenye jukumu, bila shaka mwisho wa siku serikali ndiyo ina jukumu kubwa zaidi, lakini serikali pamoja na ina jukumu la kuratibu, nitumie neno kuratibu, ina jukumu la kuratibu hawa wadau wote kuhakikisha kwamba mwisho wa siku mdau huyu mzalishaji, mdau huyu mwenye benki, mdau huyu mwenye kutengeneza barabara, mdau mwenye kuleta umeme, wana, nitumie neno la Kiingereza, wana synchronize.